Mwambie tu Hawa, hawezi kuelewa.
Eh.
Hawa gani? Kumbe Hawa nitarejea au Hawa Diamond.
Hawa Diamond.
Aha, ndio ya.
Lakini kuna vitu vile ambavyo unakuta mtu anazungumzia kuhusiana na Hawa Nitarejea au Hawa Diamond. Hawa Diamond kwa sababu uliimba na Diamond nyimbo Nitarejea, lakini kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kikiendelea enzi hizo kati yako wewe na Diamond Platnumz, ambapo mlikuwa ushai kudate na Diamond, si ndio?
Muda mrefu sana.
Sasa kwa nini mliachana?
Hii nishasahau.
Kwa nini sasa mliachana Hawa?
Ah, mapenzi yanaisha. Unajua kila kitu kina mwanzo wake na mwisho wake.
Mhm.
Kwa hiyo asiyekubali kushindwa sio mshindani. Yaani ni kama mtu tu ukipatwa na msiba unafanyaje? Si unazika, uking'ang'ania maiti itaoza ndani ya.
Unazika eh.
Ndio hicho kilichotokea. Kwa hiyo kitu kikitokea kama kiko tofauti, yaani kukubaliana tu na matokeo na hivyo ndio ilivyopangwa.
Kuna sababu ilitokea, labda ulimkuta yupo na mtu mwingine ama mlikorofishana, yani ilikuwaje?
Kila kitu kina sababu yake.
Mm.
Kila kitu kina sababu yake.
Mhm.
Lakini kila kitu kina sababu yake na sisi pia tulikuwa tuna sababu yetu.
Mm.
Eh.
Na hatuwezi kuifahamu.
Hamwezi kuifahamu sasa mimi na yeye.
Oh.
Yaani ya kawaida kimapenzi, yani si unajua mapenzi yakishaisha, labda sikuwahi kumfumania.
Mm. Okay.
Yaani sikuwahi kumfumania, labda nilivyokuwa nakaa naye hakuwahi kulala nje, hakuwahi hivyo, yani mambo tu ya mapenzi ndani basi.
Hivi sasa hivi ukimwona Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho unakumbuka labda, yani unakikumbuka kwa Diamond, labda unakimisi sana kutoka kwake kipindi ambacho mlikuwa kwenye mahusiano?
Nakumbuka tulivyokuwa tukiimba, yaani kwa sababu yeye ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji, kwa hiyo nyimbo zilikuwa hazikauki.
Mm. Mhm.
Yaani mtu akipita huko na nyimbo hii uniwezi, sijui kitu gani, kitu gani hivyo, yani ndio hicho ambacho nimekimisi pia, na kwa sababu nakipenda ndo ambacho nakifanya.
Mm.
Kwa hiyo sometimes naweza nikakaa nikaimba peke yangu, nikasema ah, sawa, naweza nikaimba na wengine, lakini sio kama vile ilivyokopo ya kimapenzi.
Mm.
Si unajua ile inakopo iko hot, yani kidogo eh.
Mm. Mnabebishana. Hamjawahi kufikiria labda turudi tena tukumbushie nini?
Eh. Hamna.
Mi niliona ile show yako ya uliokuwa una perform kwenye Wasafi Festival wakati Diamond anakupandisha pale, ulikuwa yani na hivi ushafanya makeup, umevaa gauni fulani hivi.
Sasa hivi Walinisafisha kwanza Wasafi.
Uh-huh. Hamjawahi kukumbushia labda mkasema labda sisi turudiane nini?
Walinisa Amna, yeye yuko tayari katika mahusiano yake, alafu kikubwa kwamba tunaheshimiana.
Mm.
Unajua watu mkishaachana kwamba vile hakuna kitu ambacho kimetufanya sisi labda tuweze kuchukiana sana, labda tusisalimiane au tusionane hivyo, yani tumeachana kishikaji.
Mm. Mm. Mm.
Yani bwana, kila mtu anaendelea na vitu vyake. Kwa maana hiyo tukikutana kama hivi kwenye kazi ya Nasibu, namjua Nasibu yuko safi, yani yuko ana roho safi, yani hawezi kumind vitu vidogo.
Mm.
Yeah. Actually mimi mwenyewe siwezi kujisema.
Yeah.
Siwezi kujisema, watasema wengine. Yeah.
Lakini wewe Hawa, inaonekana ulikuwa na wivu sana, yaani ulikuwa na wivu sana, utaki Diamond hata anyanyue mguu mmoja hivi aende sehemu, yani wewe a
Mimi kiukweli nilikuwa na wivu, lakini wivu wangu yani Diamond anajituma katika kujituma, bora niiweke hivi ulielewe.
Mm.
Anajituma sana, na katika kujituma kwake katika mapenzi, hata wewe ukikaa ndani na mtu, kwa maana hiyo kila siku ukiwa haujui wewe unafanya kazi sehemu nyingine, unaimba, unafanya kazi sehemu nyingine, labda yeye ana I mean, anatoka anaenda zake kazi za mziki, si unajua lazima aende studio.
Mm. Mm. Mm.
Akitoka studio, maana mziki maskani, ofisi maskani, kujua habari ili uweze kuandika nyimbo, klabu na ya klabu, hivyo mazingira hayo ambayo yamekaa kisanii sanii.
Usiku. Mm. Aha. Ah. Mm.